Programu hii ya Huisha Muziki Vijijini ni programu ambayo tuliibuni kwa lengo la kuwafikia waimbaji ambao aidha hawajafikiwa au kuna ugumu wa kuwafikia ama wao hawawezi kufikia studio ambazo ziko mjini kwa urahisi.
Leo nimepata bahati ya kufika Ludewa Kilosa kwa mchungaji Tito Malaki kwa ajili ya rekodi.
Tuliwasiliana nao kama wiki moja iliyopita na kuwataarifu kwamba tunahitaji kufanya recording ya kwaya mbili au tatu hivi, na walikuwa tayari kuja. Na si hicho tu, tumeona pia viwango vyao vya recording zao vimeendelea kuwa vya juu sana. Amini wameongeza, wameboresha, kwanza wameboresha huduma zao, wameboresha viwango vyao vya utendaji. Of course tumefurahia kwa lugha nyepesi.
Wakati nasikia nahitajika kwenda Morogoro Kilosa kwa ajili ya kufanya kazi, kwanza nilifurahi kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika huku. Kwa nilitamani pia kupata experience tofauti ya mazingira kwa hii project yetu ambayo inaitwa Huisha Muziki Vijijini. Kwa hiyo hata nilipofika kuna kitu kikubwa sana nimejifunza kutokana na watu namna ambavyo wanaishi na hata kwa jinsi ambavyo walitupokea nilishangaa sana.
TanaPlay ni watu wazuri na wanafaa kwa sababu gani? Viwango vyao kwanza, viwango vyao vya utendaji wa kazi. Alafu watendakazi wa TanaPlay nimewafahamu kitambo na kila itwapo leo wameendelea kuboresha, na ukikompare na huduma zingine au huduma zingine utakuta utofauti, kwa sababu TanaPlay nguvu walionayo ni ya kuweza kuhimili au mtandao mpana wa utendaji wa kazi, na hasa upande wa recording. Ukiingia kwao na nyimbo yako ambayo haieleweki wanaweza kuinyosha, alafu wako tayari kukusikiliza na kukusaidia, na pia wako tayari hata kukubeba labda kama ukiwa na mapungufu fulani. Si maproducer wote au watendakazi wote ambao wako tayari kufanya hivyo. Mara nyingi wengine wamekuwa wakali na wengine anaweza kaamua kufanyia tu kazi ovyo ovyo, lakini TanaPlay wako tayari wao kuishughulikia kazi yako mpaka inakaa vizuri.
Mimi kama producer napenda kitu kizuri. Napenda kitu kizuri, na ndio maana ukifuatilia, ukiangalia kwa umakini utaona tunafundisha watu na tunawaelekeza nini kitu wafanye, kwa ajili pia tunaangalia ulimwengu unavyokwenda. Umeona, wengine wanadharau kwa sababu ni kijijini, unaona, wanahisi kwamba hawawezi wakafanya vizuri, lakini ukiwafundisha kama hawa wamekubali kufundishwa na wamefanya kitu kizuri sana.
Lakini pia ni watu ambao ni waelevu, watu wanaopenda kujifunza, unapoelekeza wanapenda kusikiliza sana.
Mimi nishukuru sana wote ambao tumefanya nao kazi kwa mwaka 2023. Tuambie tu mwaka 2024 ni mwaka mwingine wa kufanya kazi na kuweza kupandisha viwango waimbaji wote ambao wako mjini na vijijini.
Kwa sababu kabla ya hapa tulikuwa vijiji vingine huko, tulikuwa hadi kwa Wamasai huko Simanjiro. Kwa hiyo hadi tumefika hapa, sio tumeanzia hapa. Kwa hiyo tuna mpango, huu ni mpango endelevu, kwa sababu kuna studio ya kutoka na studio nyingine iko pale mjini Dar es Salaam.
TanaPlay sisi mahali popote tunaweza kufika na tunaweza kumfikia mtu yoyote mahali popote alipo.
Huisha Muziki Vijijini imeanza hapa na inaendelea na itaendelea kwenda mbali mbali zaidi, kwa sababu sasa hivi tunatamani kufika karibia nchi nzima. Kwa hiyo kama una kwaya, kama una kikundi cha uimbaji, labda ni bendi ama ni waimbaji binafsi, mnaweza kuorganize mkatengeneza idadi fulani ya watu, mkawasiliana na sisi, sisi tukafunga safari, kwa sababu tuna mobile studio, tukafika hapa.
Ninamshukuru sana Pastor Tito Malaki kwa sababu mimi naona kwangu ni thamani kubwa sana ameiona. Yaani amenipa nafasi kwake na kwingine, kwa sababu watu watasikia na wataona. Umeona? Kwa hiyo namshukuru sana kwa sababu tuseme ndio maana siku sita kuja, kwa sababu amenithamini kwanza, amethamini kampuni yangu na kuiona inaweza kufanya kazi yake, kwa sababu studio ziko nyingi sana na hapa mjini Morogoro zipo, lakini sisi ni watu ambao tumetokea Dar es Salaam. Kwa hiyo ametuthamini, ameona Pia na yeye anajua, ameona kwamba tunaweza na tunaweza kufanya kile kitu ambacho yeye amewaza na anakipenda.
Mtumishi huyu wa Mungu nimemsikia, sijawahi kukutana naye, lakini nimezisikia habari zake. Unajua hata kwenye Biblia kuna baadhi ya watu walisema hatujamuona mtu huyu, lakini tunazisikia habari zake. Sasa habari zako mtumishi wa Mungu ni njema sana, na sisi tuko tayari kama vijana kufanya kazi na wewe. Nimefurahi sana kwa sababu umetuamini kama vijana wako. Mbegu ulioipanda kwetu naamini imemea na itazidi kumea na itaweza kugawa ustawi kwa watu wengine ambao wanatuzunguka.
Naweza kutoa ushauri tu kwamba watu wawe tayari kufanya kazi na TanaPlay.